Karibu msikilizaji katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu tamu kweli kweli iitwayo Omba Omba wa Daraja la Salenda, msimu wa kwanza kabisa. Nikikumbusha kidogo tulipoishia ni pale ambapo Waziri Mkuu alikuwa ameomba kimada, hapana, alikuwa amemuomba dada poa mmoja hivi ambaye ataenda kuweza kumrudisha usiku wa Jumamosi, na akaahidi kwamba atatoa milioni 20 kama atapata mwanamke ambaye huyo atakuwa yuko vizuri kabisa kitandani. Na ndipo dili hilo likawa limeenda mikononi mwa binti wa kuitwa Kairini. Lakini mwishoni kabisa tukaona Kairini akisema kwamba milima waga ikutani ile binadamu tunakutana. Pano, hutaamini kabisa ambacho nitakufanya. Nitakulipa sawa sawa na kile ambacho ulikifanya kwa familia yangu. Kairini aliongea kimoyomoyo akicheka na bosi wake, kumbe moyoni alikuwa na kisasi kikubwa sana na waziri mkuu. Sasa alibaki kusubiria tu siku ifike ili akalipe kisasi kwa mtu huyo. Je, kisasi chao kilitokea wapi? Tulia, nitakujuza ndani ya sehemu hapa ya 4 ya simulizi Omba Omba wa Daraja la Salenda. Mtunzi ni George Daktani, mimi director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Hakikisha umesubscribe YouTube channel Simulizi Mix kwenda kuburudika na simulizi na nyingine nyingi kweli kweli. Lakini pia ukienda ndani ya S Mix app sasa hivi unaipata sehemu ya 5 na kuendelea na mpaka mwisho kabisa wa simulizi hii. Kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677 062 012 ujipatie simulizi moja kwa moja bila kusubiria. Tunaendelea na sehemu ya 4 kujua nini kiliendelea ndani ya simulizi Omba Omba wa Daraja la Salenda. Kairini alirudi kitaa anakoishi. Alikuwa akiishi mitaa ya Jogoo hivi. Alikuwa na gari yake ndogo ndogo tu na watu wengi walijua hapo mtaani, hivyo waliita gari ya mtoto mkali. Aliendesha akafika mpaka kwenye kibanda kimoja hivi cha chipsi ambacho kilikuwa kiko maarufu sana mtaani hapo. Alisimamisha gari yake na kumuita mwenye kibanda hicho kwa ishara ya mikono. Ehe, niambie bosi wangu, leo unataka nini, paja au kidali? Aliuliza muuza chipsi huyo huku macho yake yote akiwa hapo kwenye matiti aliyokuwa amesimama dede kwenye kifua cha Kairini. Alivaa nguo nyepesi hivyo mpaka chuchu zilionekanika bila hata nguvu nyingi za kuweza kukaza misuli ya macho. Muuza chips suruali yake ilianza kutuna taratibu kabisa, hivyo alijitahidi tu sana kuibana na nili yake kwa mapaja yake tu. Uchu na tamaa vilikuwa vinamsumbua sana. Vipi jamaa alikuja kuchukua chakula mchana? Aliuliza Kairini huku akiwa anafungua pochi yake iliyokuwa imejaa noti nyekundu nyekundu pamoja na pesa za nje ya nchi. Ah, unamzungumzia yule dogo wa nyumba ya pili hapo? Ndio huyo, vipi? Alichukua chakula mchana? Ah, leo sijamuona kabisa isi hapa mtaani. Nasikia kwamba asubuhi mama mwenye nyumba yake alimfukuza, hivyo wanasema kwamba yuko bondeni kule chini wanakocheza kamari kule. Ameshinda huko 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 mtaani, hajatokea kabisa hata mara moja. Hey, kwa hiyo hajala kabisa? Oh, unacheza na yule mama wewe? Yaani kasema kwamba asimuone hapa mtaani kama hana kodi yake. Hivi anamdai kiasi gani? Ah, nasikia kodi ya miezi miwili tu. Kiasi gani analipa? 30 kwa mwezi. Yule mama anataka 90 pamoja na ya mwezi huu. Okay, niandalie kuku mzima hapo alafu kisha mpeleke nyumbani kwangu. Kairini alishuka kwenye gari na akapita kwenye kichoro karibu kabisa na lile banda la chipsi, akatokea kwenye nyumba ambayo alikuwa akiishi huyo mama. Hodi. Bi Juma, hodi. Mwenye nyumba. Kairini aligonga mlango mkubwa kwa hasira kidogo hivi, yani mpaka wapangaji waliokuwa wako ndani walianza kunong'ona tu kwa ni nani huyo ambaye anagonga mlango kwa fujo namna hiyo. Bi Juma ambaye ndio mama mwenye nyumba hiyo alikuwa ni mtu mtata sana hapo mtaani. Watu wote walimuogopa sana. Yaani ukikosana naye tu basi lazima utahama mitaa hiyo ya Afrikana. Alitoka akiwa ameshika tu mwiko mkononi. Alikuwa amefura kwa hasira anajisonya sonya tu. Alipofika nje alishangaa kumkuta mrembo huyo akiwa amesimama tu na pochi yake ikiwa iko wazi. Macho ya Bibi Juma yalipotua juu ya noti nyekundu zilizokuwa zinaonekanika kwa uwazi kabisa, alijikuta akitabasamu na kuficha nyuma mwiko wake. Hebu shika, hesabu hizo hapo ni kiasi gani? Kairini alichomoa noti kiasi kadhaa na kumkabidhi Bibi Juma bila kuzihesabu. Alimwambia ahesabu mwenyewe. Bibi Juma alipatwa na wengi, akaangusha kabisa mwiko na kupokea noti hizo na kuanza kuzihesabu kwa pupa. Ziko 120,000. Alijibu huku akionekana kuchanganyikiwa kabisa kwa pesa hizo. Kairini alimtazama kwa tabasamu feki mama huyo, kisha akamuonesha ishara ya kwamba asogee, kuna kitu ataka kumnong'oneza. Hiyo nimekupa kodi ya Samson. Naenda bondeni kule kumtafuta, nitarudi naye muda sio mrefu. Bibi Juma alishangaa sana, lakini Kairini alishamaliza kuongea na alikuwa anapiga hatua kwenda bondeni. Bibi Juma alikimbia na kwenda kumshika mkono mrembo huyo. Alikuwa na jambo anataka kumwambia.
Usiende kule bondeni, kuna vibaka wengi sana kwa namna jinsi ulivyovaa na pochi yako hiyo, wataugawanya vipande vipande. Bi Juma aliongea lakini hakumalizia. Alihisi kama vile kuna kitu kimewekwa tumboni kwake. Alipotazama na kuona aliangusha mpaka pesa alizokuwa ameshika mkononi. Shh, okota pesa zako nenda kalale ndani na mumeo. Ukileta tu umbea hapa utapata faida yake. Kitendo cha mama huyo kumtimua Samson kwenye nyumba yake wakati alishakubaliana naye kuwa pesa atampatia kilimkera sana Kerini. Hapa alikuwa anaona ni kama vile anazinguliwa tu. Bastola yake ambayo ilikuwa imejaa risasi ilikuwa mikononi mwake, na hiyo ndio iliyompa kiburi kwenda huko bondeni kwenye genge la wahuni. Ilikuwa ni saa 2 usiku wakati akiwa anashuka huko bondeni, wahuni aliokuwa anapishana nao kwenda huko chini walikuwa wanamshangaa tu sana, anajiamini nini yani? Alienda kwenye kilinge cha kwanza ambacho walikuwa wanacheza karata, hakumkuta. Vidome vyote udenda ulikuwa unawatoka. Kerini alikuwa ameumbika jamani. Alipewa maelekezo wapi anaweza kumkuta mwanaume huyo. Alishuka ndani zaidi na kwenda kuikuta nyumba moja fupi sana kama uhusiano wa mteja na dalali. Aligonga mlango huo na kisha alitoka mwanaume mmoja mwembamba. Mfukoni alikuwa na kipisi cha msokoto wa bangi. Mkononi alikuwa na kipande kirefu cha nondo ambacho alipanga kumpigia mtu huyo kama angelikuwa ni mnoko, yani askari. Hebu niambie mrembo, unataka dawa au umemfuata mwana? Yupo ndani humo? Aliuliza huku akiwa anapuliza na kipande kilichobaki alikikanyaga tu chini ili kuzima kipande hicho. Samsoni yuko humo ndani? Ah, yule dogo mzubavu yupo, anatuchangia tu karata hapo ndani, tunacheza kamari. Unajua tena life shemeji. Mwambie aje hapa. Nataka tuondoke. Haya poa tu, nauli hujanipa lakini shemeji, nenda vipi ndani bila nauli? Kerini hakutaka chokochoko, alichomoa noti moja shilingi 10,000 na kumpa msela huyo. Alizama ndani na kumtoa Samson ambaye alipomwona Kerini hakuamini kama mwanamke huyo ameweza kufika mpaka hapo. Alipomtazama mkononi alikuwa na bastora. Akagundua kumbe ndio maana amefika mpaka hapo akiwa mzima. Wauni wanaogopa sana bastora. Yaani uuni wanafanya sana, lakini linapokuja swala la risasi waga ni waoga sana. Mbona usiku sana vipi mama? Aliuliza Samson kwa akiwa anatafuta ndala zake tu pale mlangoni na kuzivaa. Alikuwa yuko ovyo sana. Pensi ambayo ilikuwa imekatwa kwa kiwembe, shati kubwa sana ambalo lilikuwa ni chafu mpaka likapoteza uhalisia wa rangi yake. Miguuni alikuwa na ndala zake, moja nyekundu, nyingine ya blue. Alikuwa na mwili mzuri lakini alikuwa hana nguo kabisa. Hakuwa kijana wa kisasa. Ukikutana na Samson ni ngumu sana kuamini kama alikuwa ni mhitimu wa chuo kikuu cha Mtakatifu Augustine akiwa amesomea elimu. Hakuwa na ajira na hakuwa na fani yoyote ile. Basi alikuwa yupo yupo tu mtaani. Aliishi maisha mabovu kama mtu asiyekuwa na chochote kichwani. Alishajaribu kuomba kazi ya kufundisha kwenye shule kadhaa lakini ilishindikana kabisa. Alibaki kutafuta vibarua mitaani na hivyo ndivyo alivyoendesha maisha yake. Nataka tuende nyumbani Samson. Kama deni nimeshamlipa yule mama. Kwa hiyo usiogope chochote kile. Aliongea Kerini, kauli ambayo ilimfanya Samson apate kutabasamu. Walishikana mikono na kuondoka huko bondeni mpaka nyumbani kwa Bibi Juma ambapo ndipo ilipokuwa makazi rasmi ya Bwana Samson. Alitazama vitu vyake na kukuta vipo sawa, basi alitoka na akaondoka kwenda nyumbani kwa Kerini. Alipanga kwenye nyumba moja ya hadhi kidogo hivi. Waliingia ndani na kwa kuwa Samson alikuwa na njaa sana, walifungua yule kuku wakaanza kumla. Samson alikuwa na njaa sana, hakutaka hata kusikiliza maongezi ya Kerini. Walipomaliza mbugi ilihamia bafuni, huko alikwenda kuoga, lakini wakajikuta wanaanza mambo ya kucheza mpira bafuni. Pilipili walizokuwa wamekula kwa yule kuku zilichochea tamaa ya miili yao. Wakajikuta muda wote wanashikana shikana tu. Wakaona bomba la maji linawanyima raha. Samsoni sasa aliona kwamba huu ndio muda wake wa kulipa kodi. Bwana bwana. Alimbeba Kerini na kwenda kumtupa kitandani. Mtoto wa watu alikuwa ameshalegea hata kope alifungua kwa uvivu sana. Dakika 15 ambazo alitumia Samson kula tunda la mlembo huyo kwa mdomo wake zilitosha kabisa kukifanya kila kiungo cha dada huyo kuwa kwenye hali mbaya kweli kweli. Alichokitaka kwa sasa ilikuwa ni tiba tu ya fundi wa mambo bwana nani Samson. Samson alikuwa ni kijana anayejua kutumia fursa. Alimpa dozi yenyewe haswa. Yani kama pele basi ilikuwa limepata mkunaji. Siku hiyo Kerini aliimba lugha zote ambazo alikuwa anazijua na asizijua pia. Samaki aliliwa pande zote, chuzi lilikolea nazi, tui zito lilihitimisha utamu wa mchezo.
na Jason alidondoka pembeni. Licha ya kwamba walianzia mchezo bafuni na chumba kilikuwa na kiyoyozi, lakini bado walikuwa wamelowana jasho mwili mzima. Karen alikuwa amechoka, lakini alijikaza akanyanyuka na kwenda kuoga. Alijitazama namna alivyokuwa ni mrembo wa sura mpaka shepu. Alihuzunika moyoni, uzuri wake ulikuwa ukiliwa na watu wazima waliokuwa na uchu na watoto wadogo. Pesa ilikuwa ikiuza na kuumaliza uzuri wake. Alitoka bafuni na kwenda kukaa kwenye dressing table yake. Alijitazama tena na kujishika mashavu yake. Aligeuka na kumtazama Samson, alikuwa na unguruma tu kwa usingizi mzito. Tayari ilikuwa imeshatimu saa 9 usiku. Alienda na kumfunika kwani alikuwa anapigwa na ubaridi wa kiyoyozi ndani ya chumba hicho. Alilala pembeni yake na kupata usingizi mzito. Alipoamka kumuona Samson pembeni yake. Siku hiyo aliambiwa kwamba apumzike kwani siku inayofuata alikuwa anaenda kumhudumia waziri mkuu Bwana Ali Panu. Mtaani watoto walikuwa wanamuita jina la utani Ali Panua. Yani kwamba alipanua. Jamani. Alienda bafuni kuoga tena ili kuupa mwili nguvu. Alitoka hapo kisha akiwa amejifunga kipande cha kanga na t-shirt moja hivi ambayo alipewa na Samson siku za nyuma kidogo. Hakutaka hata kutumia gari, alikatiza nyumba kadhaa na akatokea kina Samson. Alinyosha mpaka chumbani kwa Samson na alimkuta akiwa amelala. "Wewe mwanaume, saa 9 hii hebu amka." Kerini aliongea kwa akiwa anamtikisa kwa nguvu mwanaume huyo ambaye aliamka kichovu sana. "Wewe shughuli yote ile ya usiku hujataka hata kunywa supu tu asubuhi, au ndo umeshapuliza tu bangi zako hapa?" "Ah, bangi wapi wewe? Mimi na bangi wapi na wapi? Mbona tu nataka kunichanganya na wewe?" "Da, basi nisamee sana. Twende basi tukanywe supu, alafu nataka unikumbushie kipindi kile ambacho tupo chuo. Kabla ya kulala ulikuwa unanisimulia hadithi mpaka nalala." Haya poa. Walitoka wakaenda kunywa supu na baada ya kumaliza walirudi na kwenda kukaa kitandani kwa Samson. Jamaa aliwasha feni kisha alimpakata mtoto wa kike na kuanza kumsimulia kisa cha mtoto wa kike mmoja aliyekuwa anaitwa Wandera. Moja kati ya visa vikali zaidi kuwahi kuandikwa na mwandishi George Daktani. Hadithi nzuri sana ambayo ilimfundisha mambo mengi sana Kirini na kujikuta akibadilika kabisa mawazo yake. Kwa hiyo unataka kusema kwamba Wandera alikuwa analipiza kisasi kwa mtu ambaye hakuwa hata adui yake? Aliuliza Kirini baada ya hadithi hiyo kuwa na mwisho ambao ulikuwa unaacha maswali mengi sana kwa wasikilizaji wa simulizi hiyo. Ya, alipa kisasi kwa mtu ambaye alikuwa anamsaidia kila kukicha. Na sijajua huko mbele ilikuwaje baada ya yeye kugundua kwamba alikuwa ameua mtu ambaye alikuwa akimsaidia tangu pale alipopoteza wazazi wake. Sikiliza Samson, hiyo simulizi wewe umeisikiliza yote, sasa cha kufanya umalizie tu hiyo simulizi, la sivyo mimi na wewe tutagombana sasa hivi. Sikiliza hiyo simulizi yenyewe bwana, nilikuwa nimesikiliza tu kwa Simulizi Mix sasa. Nilipokuwa nimeuza simu sikufuatilia tena, ila ni simulizi nzuri sana ise. Da, sawa. Nimeipenda na imenipa somo zuri sana. Haya poa. Basi leo naenda Kibamba kwa babangu mkubwa. Kule Kibamba nitarudi kesho, kwa hiyo tutaongea zaidi, sawa eh? Haya sawa, mimi kesho nitaenda job, so tutakutana tu kesho kutwa baby, okay? Walibadilishana mate kwa dakika kama 10 kisha Karen alitoka na kwenda zake kwake. Siku ilipita haraka sana na siku iliyofuata ilifika. Alienda kule kwenye dangulo mida ya saa 10 jioni na kukutana na bosi wake Cecilia. Walikaa mezani kukubaliana namna ambavyo watagawana mapato ya siku hiyo. Kwa hiyo tumekubaliana mgao utakuwa ni 60% nachukua mimi na wewe 40%. Aliongea mama huyo ambaye alikuwa ni mnyonyaji kwa kiasi kikubwa. Yaani shughuli nzito anapata wenzake alafu yeye anachukua pakubwa kuliko wanaopata shuruba kitandani. Sawa mama, hakuna shida, milioni 8 yangu. Naomba kabisa niingiziwe mapema kabisa kwenye akaunti yangu. Sawa, usijali. Alisema kwamba malipo atayafanya nusu saa kabla ya wewe kwenda kutoa huduma. Na kwa kuwa tutakuwa tuko wote basi hamna shida, pale pale mimi nitakuingizia pesa kwenye akaunti yako. Walifikia makubaliano na baada ya hapo mtoto wa kike alishinda kwenye maji tu muda wote. Muda ulipofika gari ya kifahari iliwafuata hapo ikawachukua na kuondoka nao wakiwa wako njiani. Pesa iliingia na Cecilia alifanya kama alivyokuwa amesema. Aliweka zile milioni 8 kwenye akaunti ya Karen. Walipofika ndani ya hoteli hiyo ya kimataifa, Karen alienda kufanya kazi hiyo kwa kubadilishana mwili na pesa. Maumivu yalioje ndani ya moyo wa mwanamke huyo. Waziri mkuu alikuwa ni adui yake nambari 1 kwenye maisha yake. Leo hii ilikuwa inaenda kumpa mwili wake.
Yaani kama isingelikuwa ni hadithi ya Wandela aliyokuwa amesimuliwa na Samson, basi leo hii ilikuwa ni siku sahihi kabisa zaidi kwake kuweza kulipa kisasi. Alishakuwa na malengo mengine kabisa. Alitaka kumdatisha tu baba huyo, na baada ya hapo alijua fika anaweza kumpata muda wote ule. Walipofika chumbani, Kerin alijituma haswa. Waziri mkuu Bwana Panu alijikuta anapelekwa mputa mputa tu na viuno vya mwendo kasi tu kutoka kwa Irene. Kwa hakika hakujutia kabisa kutoa pesa nyingi kiasi kile kupata kiuno cha mrembo kama huyo, japo kuna mwana kitaa hivi anapiga bure kabisa na pesa anapewa. Kerin, nimeacha namba hapo, naomba kabisa unipigie, nitakuongezea pesa, umefanya kazi nzuri sana. Waziri mkuu aliongea kwa akiwa anamalizia kufunga tai yake, na kisha alipotoka tu na kwenda zake. Mpango wake tayari ulishafanikiwa, namba ya waziri mkuu sasa ilikuwa mikononi mwake. Alioga kisha akavaa kigauni chake tu na kutoka zake akiwa anajiona amepiga ndege wawili kwa jiwe moja. Alitazama kulia na kushoto kumwona bosi wake. Alikaa na kuita usafiri ili umpeleke nyumbani. Pesa alikuwa nayo na namba ya adui yake pia alikuwa nayo mkononi mwake, hivyo alichohitaji kujua kwa sasa hivi ilikuwa ni kama mtu huyo alikuwa ndo adui halisi au atakuwa analipiza kisasi kwa mtu mwingine kabisa kama ilivyotokea kwa binti Wandela. Upande aliyokuwa Cecilia alikuwa akihangaika kurudisha muamala ambao alifanya kumtumia pesa Karen. Milioni 8 aliziona nyingi sana na alikuwa tayari kumuua hata binti huyo ili tu apate hizo pesa. Vipi, ameshatoka hapo nje ya hoteli? Ndio, yupo analala tu pale nje. Vipi, nimpige risasi pale pale au nimwache tu atoke kwanza nje? No, ukimpiga risasi nitatafuta mimi. Mwache atoke nje kabisa, halafu umpige risasi ambayo utakuwa na uhakika kabisa kwamba huyo binti anakufa. Simuamini kabisa, na hisi anaweza kuvujisha siri ya kwamba amelala na waziri mkuu na itakuwa ni hasara kwangu. Waziri mkuu ananisaidia sana kwenye biashara zangu mimi. Sawa bosi. Tayari Cecilia alikuwa ameshamtuma mtu ambaye alikuwa anaamini kabisa kwamba anaweza kukamilisha kifo cha Karen, na mtu huyo tayari alikuwa yupo kazini. Gari aliyokuwa ameita Karen ilikuja na ikaingia ndani ya hoteli hiyo. Aliingia ndani ya gari hiyo haraka sana, alijihisi kama vile yupo kwenye hatari. Dereva wa gari hiyo alikuwa amevaa barakoa moja kubwa hivi ya kitambaa, lakini Karen aliweza kabisa kumtambua. Eta, umetoka wapi tena mida kama hii ya usiku? Aliuliza Karen baada ya kuonekanika kushangazwa na ujio wa mtu huyo kama dereva ambaye alimuita kwa ajili tu ya kupata usafiri wa kurudi nyumbani. Shh, lala chini haraka. Kabla hata hajamaliza kusema kauli hiyo, risasi ilipenya kwenye kioo na kulipiga bega la kushoto la mrembo huyo. Eta alichokifanya ilikuwa ni kumdondosha kwa nguvu binti huyo. Risasi mbili zikatua kwenye siti ya nyuma ya gari hiyo. Walinzi wa hoteli hiyo hata hawakujua risasi hizo zilikuwa zinatoka wapi, hivyo walijitahidi sana kujificha ili kuokoa uhai wao. Eta kwa kuwa alikuwa ni sniper hatari sana, hivyo alimuona vizuri hata mtu huyo alikuwa yuko juu ya jengo la benki kuu na bunduki yake iliwapa shida sana. Kwa eneo alipokuwa ameweka gari ingelikuwa ni ngumu sana kuweza kuzipata tairi za gari hiyo. Eta alipiga hesabu kali sana na kuondoka hapo na gari hiyo. Alikanyaga mafuta na kuondoka kwa kasi mno. Alipofika kwenye eneo la wazi, alipiga drift moja kali sana, gari ikazunguka na kwenda getini huku inazunguka hivyo hivyo. Mrengaji alijaribu sana kupiga tairi za gari, aliambulia patupu. Gari iliondoka na kumwacha akiwa hana uhakika kama alikuwa ameua au alikuwa hajafanya kile alichokuwa ametumwa. Akiwa anahangaika kufungua bunduki yake ili aiweke kwenye begi lake, alichapwa risasi nyingi sana na mlinzi wa benki hiyo ambao tayari walikuwa wameshamshtukia kwamba alikuwa juu hapo akirusha risasi kwa majirani zao. Eta aliendesha gari kwa kasi akilikata jiji kwa kutumia barabara ya mabasi ya mwendo kasi. Alikuwa anajua sana kukimbiza gari na mwisho alifika mafichoni alipokuwa anaishi kwenye nyumba ya kaka yake ambaye alikuwa akiishi nchini Marekani. Alimbeba Kerin na kwenda naye mpaka ndani. Alimweka kwenye kiti, akafungua kabati lake na kuchukua kopo la dawa ambayo ingeweza kumsaidia dada huyo. Alimwekea dawa kisha akachukua kisu na kukipitisha kwenye moto mkali wa gesi, kisha alikitumia kuitoa risasi ambayo ilikuwa iko juu juu tu na haikuzama ndani sana. Eta, hebu niambie ulikuwa wapi tu miaka yote hiyo mpaka unakuja kwangu leo? Aliuliza Kerin huku akitaka kumzuia Eta ambaye alikuwa anaendelea tu kukishona kidonda cha dada huyo. Cha muhimu hapa ni afya yako kwanza, alafu mambo mengine yote baadaye. Naomba kabisa uwe mtulivu ili niweze kabisa kukusaidia. Ukileta utani hapa bega litaoza hili. Eta, hebu niambie, alafu Jason yuko wapi Eta? Nilisikia kwamba eti taarifa kwamba alikuwa amefariki, vipi ni kweli? Nimekwambia hivi, Pambania afya yako kwanza, au mambo mengine yatafuata. Okay, niambie ni kweli Jason amekufa au bado yupo hai? Jason ni mzima, ila sijui yuko wapi kwa sasa. Imepita miezi 6 tangu nilipokuwa nimemuona tu kwa mara ya mwisho. Ilitokea tu mtu alimpiga risasi alafu akakimbia. Nilikuwepo ila nilishindwa kabisa hata kumsaidia kwani ilitokea ghafla sana. Baada ya pale nilishuka pale nilipokuwa niko juu ya paa. Nilimgusa mishipa ya shingoni mwake nikagundua kwamba bado alikuwa ni mzima. Ving'ora vya magari ya polisi vilisikia kwa mbali akiwa anakuja upande wetu. Mimi niliamua tu kukimbia kwani kama wangenikamata ilikuwa ndo mwisho wangu mimi pale. Pale alibakia mwanamke mmoja hivi. Kesho yake niliamkia kule kivule kule. Nilipita kwenye meza ya magazeti pale nikaona taarifa ya habari kumpata yule kijana tu ambaye alikuwa ni mlinzi wa geti. Mwili wa Jason haukupigwa picha. Hivyo nina uhakika kabisa kwamba zaidi kwamba bado yupo hai na hayupo hapa Tanzania. Kwa nini nasema hayupo Tanzania? Angelikuwa kwa Tanzania nadhani kabisa mpaka muda huu angelikuwa ameshanikamata tayari. Alinipa pesa nyingi sana za kulipa madeni ambayo nilikuwa nadaiwa nchini Ufaransa. Halafu kazi haikufanyika. Siku aliyokuwa amenipa pesa ndio siku ambayo alipigwa risasi. Kwa hiyo kazi ilikuwa haijafanyika kabisa. Sawa. Haya, na wewe ulikuwa wapi miaka yote hiyo? Na ilikuwaje ile siku ukanitoroka? Historia ndefu sana. Ila naomba ujue tu kwamba nilikuwa niko Ulaya muda mrefu na baada ya hapo nikarudi Tanzania na Jason akanisaidia kulipa madeni. Na mpaka leo naishi kwa uhuru kabisa. Okay. Unawaza nini kuhusu mtu ambaye alisababisha wazazi wetu kufa? Kwanza inabidi utambue tu kwamba mtu ambaye alisababisha wazazi wetu kufa bado haumjui. Na hata kama ukimjua hautaweza kupambana naye hata kidogo. Ni mtu mwenye nguvu kubwa sana. Na mpaka anaweza kabisa kumtumia waziri mkuu wa nchi kama mmoja kati ya watu wake, na wake kabisa kwamba hatuna uwezo wa kuweza kufanya chochote kile. Oh my God, unataka kuniambia kwamba waziri mkuu alitumika tu na mtu mwingine wala sio yeye aliyefanya kile kitu? Ndio, alitumika tu. Lakini hii haiwezi kabisa kumsafisha na kuonekana kwamba ni mtu msafi. Yeye pia anatarajia faida kubwa sana iwapo kama mipango yao itatimia baada ya mwezi mmoja tu hapo mbele. Wana mpango gani yeye na nani? Baba yetu Mzee Kusekwa alikuwa ni mfanyakazi wa ulinzi wa seva za Benki Kuu ya Tanzania. Japo kazi zake zote alikuwa anazifanyia pale pale nyumbani, lakini yeye ndo alikuwa ni mtu pekee ambaye alikuwa anajua namna ya kuweza kufunga na kufungua ulinzi wa seva za Benki Kuu. Kazi ya kumtafuta Mzee Kusekwa ndo kitu ambacho kilichomfanya mtu mmoja hivi kuwa ombaomba mitaani kwa miaka 15. What? Ndio. Na alifanya hiyo kazi akiwa na matumaini ya kumpata mtu mitaa ya Posta. Usichukulie poa mtu mwenye nguvu na uwezo mkubwa kuwa ombaomba mitaani. Lakini hakufanikiwa kuweza kupata chochote kile, lakini hakukata tamaa kabisa, aliendelea tu kufanya kazi yake na jeshi lake likawa ni kubwa kweli kweli kutokana na pesa nyingi sana ambazo alikuwa anazipata kutoka kwenye kampuni ya Orient. Wakati ambao Bwana Pano anagombea ubunge kule kwao Morogoro, alienda kukopa pesa kwa ombaomba. Moja ya masharti alikuwa amepewa, alitaka kuhakikisha kwamba anakuwa ni waziri wa fedha na anakuwa na ukaribu na governor wa benki kuu. Pano hakuwa na jinsi, alikubali kabisa kwa kuwa pesa alikuwa anazihitaji sana, kwani kule jimboni wajumbe walikuwa wameshamwambia kama hataweza kuwapatia pesa basi atarajie kupitishwa kwenye majina. Baada ya hapo Pano aligombea na alipata kuwa waziri mkuu, mtu ambaye anajua siri zote za serikali. Pano alipoenda kurudisha pesa kwa bwana Ombaomba aliambiwa kwamba akasome mkataba. Hakuamini alichokiona. Alikuwa amekubali kumtaja mtu wa siri kabisa ndani ya benki kuu. Mara ya kwanza kabisa aligoma. Ombaomba alimwacha akaenda zake tu, na baada ya siku mbili tu familia yake yote ilikuwa mikononi mwa Ombaomba huyo. Alipoifuata alikuwa anatakiwa kuchagua kitu kimoja kati ya kumtaja baba yetu au familia yake yote ife kwa ajili tu ya kulinda tu seva za nchi. Oh my God. Huyo Ombaomba ni nani kenge huyo? Pano hakuwa na jinsi, alikubali kumtaja mzee wetu tu, na kundi la watu wa Ombaomba walimkamata mzee wetu. Alikataa kata kata kuongea chochote kile. Ombaomba ni mtu ambaye anafanya vitu vyake tu kwa umakini mkubwa sana. Baada ya siku mbili alikuja nyumbani. Ile bado nakumbuka sana. Baba yetu, hebu njoo hapa, kuna mzigo wako. Mama aliongea kwa akiwa ameshika bahasha kubwa hivi. Mzee alitoka kwenye chumba ambacho alichokuwa anafanya kazi na kwenda kutazama hiyo bahasha ambayo ilikuwa imepokewa na mama. Ilikuwa na kitu gani? Nilikuwa niko chumbani ile siku, lakini nilifanikiwa kuweza kusikia sauti ya mama. Cha kushangaza, moyo wangu ulienda kasi sana tofauti na maneno ambayo alikuwa ameongea mama. Ilikuwa ni ya kawaida tu. Na mimi nilitoka chumbani kwenda kuitazama hiyo bahasha. Nilimkuta baba akiwa ameshafungua na yupo anatoa vitu vilivyokuwa ndani yake. Baba alinitazama usoni.
na kuniambia kwamba kimbia kwa sauti kali sana. Eta run! Sauti mpaka leo aise inazunguka kwenye kichwa changu mimi mpaka leo. Ile bahasha ilikuwa imepakwa sumu moja hatari sana duniani inaitwa TTX. Moyo unachukua dakika moja tu kusimamisha mapigo yake sumu hiyo inapokuwa imefika mahali pake. Mama alidondoka na kupoteza uhai pale pale mbele yangu mimi. Baba baada ya dakika moja tu pia alidondoka. Ghafla pale nyumbani palianza kushambuliwa na risasi nyingi mno. Nilikimbia mpaka chumbani kwangu, nilifungua dirisha na kutoka. Nilipotoka pale nilikuja chuoni kwetu moja kwa moja, na baada ya pale ndipo nilipotorokea Ulaya. Da, pole sana kakaangu. Walikumbatiana wanandugu wao wawili. Ilikuwa imepita miaka hapo katikati hawajakutana baada ya wazazi wao kufa, kifo kibaya sana ambacho kilisababishwa na mtu aliyekuwa anaitwa Omba Omba. Unaonekana unamjua sana huyo mtu na tunampataje sasa? Aliuliza Kerin huku akivaa t-shirt ambayo alitupiwa na kaka yake. Eta alienda ndani na kurudi na picha za mwanajeshi mmoja hivi akiwa kwenye matukio mbalimbali. Huyu hapa ni nani? Huyu anaitwa Donald. Ndio mtu ambaye anafanya kazi za omba omba hapa mjini. Huyo unavyomuona mmoja ni jeshi hilo, yani sio mmoja. Ana uwezo mkubwa wa kuweza kupambana. Ni vigumu sana kumkabili akiwa mzima, hata kama akiwa na homa. Ana uwezo wa kupambana na mtu mwenye silaha, yeye akiwa hana silaha yoyote ile. Embu, acha maneno ya kumsifia tu mtu. Umenipa picha unataka afu nifanyeje nazo sasa? Anapenda sana wanawake na ndio udhaifu wake mkubwa. Nataka tuende pale kwake. Utatangulia wewe mbele, nenda kama naomba msaada wa kutibiwa bega lako ambalo limejeruhiwa na risasi. What? Akiniuliza kwamba nimemjua vipi? Utajua wewe, hakikisha tu kwamba unaongea naye, mimi mpaka naingia ndani na kutoka sigundue kitu chochote kile. Are you kidding me brother? You told me this person is a monster. How could I talk to him? Akimaanisha kwamba unanitania kaka, umeniambia kwamba huyu mtu ni mnyama na kiumbe kisicho cha kawaida, afu nitaongea naye vipi mimi labda? Okay, sio kesi. Twende huko huko. Ilikuwa ni asubuhi, kumekucha tayari, na wakazi wa jiji la Dar es Salaam walikuwa wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Aliendesha gari yake bila kuwa na uoga wowote wa yale matundu ya risasi zilizopita kwenye kioo wakati akiwa anashambuliwa na yule mtu wa Cecilia. Walienda mpaka nyumbani kwa Donald. Ilikuwa ni nyumba ya kawaida, lakini ndani ilikuwa na samani za bei ghali sana. Waliingia kwa kunyata. Walipofika sebleni walikutana na miili ya watu wawili wakiwa wako uchi wa mnyama. Walikuwa sio watu bali ilikuwa ni miili yao tu, walikuwa wameshakufa. Kerin alipotaka kuwagusa, Eta alimuwahi na kumshika mkono na kumwambia kwa sauti ya chini kuwa asije kuthubutu kufanya hivyo kwa mwili wowote ambao ameukuta hauna jeraha ila mtu amekufa. Eta alitoa sindano yake ndogo sana na kumchoma Donald shingoni. Alipoitoa tu ilikuwa inaonyesha kuwa nyeusi kabisa kwa rangi yake. Umeona, ukigusa tu kwa mkono hapa unaondoka na sumu yote hii hapa na inakuwa na we hapo hapo yani. Da, wamekufa vibaya sana ise. Walikuwa wanafanya mapenzi hapa sebreni. Ya, hii ni kazi ya ombaomba. Hakunaga mtu mwingine yote ambaye anaweza kumiliki sumu hii hapa Tanzania zaidi yake yeye na serikali. Kwa hiyo brother, tunafanyaje na huyu mtu tayari ameshakufa tayari? Hebu huu ni mtego. Kimbia, kimbia! Eta bwana alimbeba mdogo wake na kumtupa nje, na yeye pia akawa anatoka kwa kasi kweli kweli. Nyuma yake mlipuko mkubwa ulitokea ndani ya nyumba hiyo na kuifumua hovyo hovyo. Ndani ya nyumba hiyo kulitegwa bomu na muda huo ndio ilikuwa inalipuka. Eta alikuwa yupo kwenye hali mbaya sana. Kerin alishajua pale lilikuwa ni noma. Wananchi wa mitaa hiyo ya Yombo walikuwa wanakimbilia majumbani mwao tu kuokoa nafsi zao. Kerin mkono mmoja haukuwa na nguvu kabisa, hivyo ilimlazimu kutumia mmoja kuweza kumvuta kaka yake mpaka ndani ya gari yao. Aliendesha gari kwa mkono mmoja huku akilia na kuomba Mungu kaka yake asife kabla hajapata msaada. Aliendesha gari kwa kasi sana kuwahi nyumbani kwake. Eta alipumua kwa tabu mno. Alikuwa ameungua sehemu kubwa sana ya mgongo wake. Kerin hakufika mbali, kaka yake aliacha kupumua na akawa ametangulia mbele za haki namna hiyo. Kilisikia kilio cha mtu mwenye maumivu makali sana moyoni. Mtu ambaye moyo wake ulipasuliwa kwa maumivu yaliyokuwa anayapata. Omba omba alikuwa amemgusa tena kwa mara ya pili. Hii vita itakuwa ni kubwa sana aise. Asikwambie mtu. Kuna msiba halafu kuna msiba wa karibu.
Yaani msiba wa mtu ambaye mliyetoka kwenye mifupa ya nyama ya mtu mmoja. Wewe. Msiba ambao kila ukikumbuka tu aliyekufa chemichemi ya machozi inatibuka. Machozi aliyokuwa nayo Keirin yalikuwa sio ya kawaida. Picha ya Eta akiugulia maumivu makali ya kuungua na mgongo wake ilikuwa inaupasua sana moyo wake. Mambo yote yaliyokuwa yametokea ndani ya masaa 24 yalikuwa ni kama ndoto kwake. Alikutana na kaka yake katika mazingira ya kutatanisha sana. Jua halikufika hata kwenye utosi, tayari alikuwa ameshampoteza. Ilimuuma sana, lakini hakuwa na jinsi zaidi ya kusonga mbele tu. Inauma, lakini bado nitapambana tu mpaka huyo mtu atapatikana. Hawezi kabisa kuipeleka chini familia yangu mimi yote, alafu yeye akaendelea kuishi juu ya mgongo wa dunia. Aliendesha gari yake mpaka nyumbani. Alibeba mwili wa Eta na kwenda kumlaza sebuleni. Kisha akaingia chumbani kwake akatoka akiwa na suti mkononi. Alimwosha mwili wake vizuri kabisa kisha akamvisha ile suti. Alichukua Biblia na kusoma vifungu kadhaa kwa ajili ya kaka yake. Kisha alimwacha pale pale mpaka usiku ulipoingia. Majira ya saa 7 usiku alihisi kuna mtu alikuwa anazunguka kwenye nyumba yake. Kwa kuwa ilikuwa haijawashwa taa, aliwasha na kumvizia mtu huyo. Baby, ni mimi baby. Ni mimi hapa Samson. Hebu fungua mlango basi. Samson aliongea kwa kunong'ona. Keirin alienda na kumfungulia mlango. Alichokutana nacho Samson kilitaka kumfanya apige kelele, lakini Keirin alienda kumziba mdomo. Usipige kelele vipi? Mbona umekuja kwangu bila hii? Oh, nilikuwa na hofu sana, nimekupigia sana simu yako inaita tu muda wote bila hata kupokelewa. Kuna mahali nilikuwa nimeiacha. Hakuna kitu kingine. Hakuna kitu kingine. Na huyu hapa ni nani? Achana naye. Nataka unisaidie tumweke tu kwenye gari, kuna sehemu nataka tumpeleke. Okay, walimbeba na kumweka kwenye gari, kisha waliingia kwenye hiyo gari. Keirin aliendesha gari kimya kimya. Alikuwa amepoa sana siku hiyo. Alijikaza, hakudondosha machozi tena muda huo. Alienda mpaka ilipo hospitali ya manispaa ya Kinondoni pale kanisani. Alizunguka na gari mpaka kwenye upande ambao ulikuwa na mochwari. Alipaki gari nje ya uzio wa senyenje hivi. Haya, shuka haraka alafu kimbia, mimi nitakufuata tu nyuma. Alimwambia Samson na kumchanganya kabisa. Alimwambia tena kwa sauti ya ukali na jamaa hakuwa na jinsi. Alichomoka kwenye gari na kuanza kukimbia kurudi walipokuwa wametoka. Keirin alitoka kwenye gari na kukimbia kumfuata nyuma Samson. Baada ya hatua kama 10 aligeuka na kupunga mkono wa kwaheri kwa kaka yake. Mlinzi wa lile eneo aliona tukio hilo, alikwenda kwenye gari na kuchungulia alichokiona kuamini. Alipiga filimbi, wakakusanyika na kulizunguka hilo gari. Walilifungua na kukuta tayari huyo mtu alikuwa ameshakufa. Walipiga simu polisi kutoa taarifa hizo. Polisi pamoja na daktari walikuwa wako njiani kwenda eneo la tukio. Upande wa Samson na Keirin walikimbia sana mpaka wakafika barabarani. Walichukua bodaboda na kuwapeleka mpaka walipokuwa wanaishi. Bega lilikuwa linamuuma lakini hakutaka kabisa kupumzika. Alikusanya vitu vyake vya muhimu na kutaka kutoka. Unaenda wapi? Aliuliza Samson na kumzuia Keirin ambaye alikuwa anatoka ndani ya nyumba yake akiwa amebeba mabegi yake. Twende ukachukue vitu vyako, nataka twende kwetu Mwanza. Hapa mjini sio salama kabisa tena kwangu. Hawa watu watanitafuta kila kona yani. Ah, mbona nichanganya? Alafu siwezi kabisa kwenda mpaka uniambie yule mtu nani yako. Yule ni kakangu wa damu kabisa yani. Haya, nimeshakwambia. Wewe nenda kajiandae tu tuondoke mapema sana tusije tukakosa magari ya mikoani pale Ubungo. Samson hakuelewa alichokuwa ameambiwa. Aliwaza kama kaka yake mbona ameenda kumtelekeza tu kwenye hospitali ya serikali. Sasa kama kaka yako mbona haujataka kabisa hata kumzika? And why uko nomo tu wakati una msiba mzito? Swali la Samson lilifanya macho ya Keirin kushindwa kabisa kuzuia machozi yake. Aliweka mabegi chini kisha akajifuta machozi. Samson, kama tunarudi Mwanza turudi. Kama hautaki acha mimi niende. Asa baby, unataka mimi nikubali kwenda huko alafu sijui chochote kile? Okay, tutaongea tukifika nyumbani. Tuondoke. Kwa hiyo vitu vyangu vipi? Nitaviweka wapi sasa? Kafunge chumba kile alafu tuondoke. Sawa. Samson alifunga chumba kisha waliungana wakaenda Ubungo na kuondoka moja kwa moja safari ya kwenda jijini Mwanza. Jiji lilikuwa ni la moto. Bado hakujua ni nani ambaye alikuwa amemtupa yule mtu aliyekuwa anawashambulia pale Serena Hotel. Akiwa ndani ya gari alipanga kurudi kivingine kabisa na Dar es Salaam. Alijiapiza ni lazima atamkamata huyo ombaomba. Gari lilikata kilomita huku wawili hao wapendanao walikuwa wakiliacha jiji moja kwenda jiji jingine.
Upande wa Donald ambaye aliuawa na watu kutoka kwa yule mzee Ombaomba, hapakubakia hata majivu baada ya mlipuko ule. Ombaomba alikuwa ni mtu ambaye anafanya maamuzi yake kwa uamini, kwa umakini sana, na muda wote alijua kwamba nini alikuwa anakifanya. Habari hizi za kusikitisha zilifika mikononi mwa mzee Mwenda Mseke ambaye alikuwa bado yupo kwenye kiti chake tu cha matairi. Sasa mimi nani ambaye atakuwa ananipa kazi hivi sasa? Aliuliza mzee Mwenda Mseke huku akitabasamu kama vile alikuwa anafurahia kile ambacho kilitokea kwa mwenzake. Kumbe moyoni alikuwa na uchungu sana, kwa nini wamefanyiwa kitu kama hicho. Atakuwa anakuja mtu mwingine. Kikubwa ni kwamba hakikisha kuwa hakuna siri hata moja ambayo itavuja kama alivyokuwa amefanya mwenzako. Haya sawa. Alafu ile mgonjwa hakikisha kwamba anatupa muda sahihi kabisa ambao anafika ili tuweze kuifanyia kazi mapema. Lakini kuna ukweli gani kama yule Jason mimi ninavyojua ile dogo wakati akiwa anaingia hapa Tanzania kwa mara ya kwanza kabisa, unakumbuka? Ndio. Tulitafuta taarifa zake kwa udi na uvumba lakini hatukuipata hata moja. Sasa unadhani kwa nini hivi sasa taarifa zake zimekuja kwangu moja kwa moja? Mimi nahisi kabisa kwamba huyu mtu sio yeye, ila tu tunafanya tu kwa kuwa bosi kasema tufanye. Utatutaarifu muda kamili kazi ifanyike. Wewe Tizo, wewe hebu nisikilize. Kijana huyo ambaye alikuwa ni mtiifu sana kwa Omba Omba aliondoka bila hata kumsikiliza mzee Mwenda Mseke. Mzee Mwenda Mseke alikuwa ni kama ana mashaka na taarifa alizokuwa amezipata na akaanza kuhisi kama ule utakuwa ni mpango wa mtu. Aliamua kupotezea na kuendelea kuifuatilia tu kwa karibu ndege ya shirika la Qatar Airways. Akiwa hapo aliona ndege hiyo ikitua tu na kisha walishuka abiria wengi na mgonjwa mmoja akiwa kwenye kitanda alishushwa na kupokelewa na madaktari ambao walikuwa wakimsubiria uwanjani hapo. Alipakizwa kwenye gari la wagonjwa na haraka sana safari ya kwenda hospitali Muhimbili ilianza. Hey, nendeni nyumbani kwa daktari. Mwende ndo ambaye anatakiwa kwenda kumtibia Jason. Nendeni muwai kabla hajatoka. Mzee Mwenda Mseke alimwagiza Tizo na wenzake ambao muda huo huo walikuwa wamevaa mavazi yao na kujificha mpaka usoni. Gari lilifika nyumbani kwa Dr. Mwende dakika kama 20 tu hivi mbele. Gari lilipiga hodi mlangoni, lakini wazee wa kazi walikuwa wamesharuka kuingia ndani. Masai ambaye alikuwa yuko mlangoni alikuwa sio mtu wa kawaida kama walivyokuwa nadhani. Dereva akiwa anadhani kwamba atamuhadaa tu, Masai alifunua shuka na kuchomoa gobole ambalo lilikuwa ni la kuindia tembo. Alichochea mara mbili tu, yani chikichaka po po. Mlio wa bunduki hiyo bwana ya kuindia uliwashangaza wale wazee wa kazi wanne ambao walikuwa wakiongozwa na Tizo kuingia ndani ya nyumba hiyo ya Dr. Mwende. Masai alikuwa moto, wakiwa wamesimama kwa mshtuko tu wa mlio wa bunduki hiyo. Katika gobole kanakotoa sauti, bunduki hiyo inaachia risasi mbili kwa mfululizo. Kalipiga kelele, na kwa kuwa watu wote walikuwa ni makomando walilala chini haraka sana. Mmoja kati yao mbavu zake zilifumuka zote na akarushwa mpaka ukutani. Tizo, komando mzoefu, ila hakuamini mambo ambayo yalikuwa yanafanywa na Masai. Mmoja kati yao alishakufa hapo hapo. Bunduki hiyo ina risasi 6. Na kama hesabu zako ni mbovu, basi kinakupata kilichompata ambaye alijiona kwamba anaweza akawa na kasi kuliko Masai. Akiwa anamtafuta kwa kasi akajiachia na kuruka teke kali kweli kweli. Kakengele kalilia tena. Ile kasi iliyokuja nayo ilikatwa misili ya zile gari za rangaranga zinapokuwa zinagonga ukuta. Kwa mara nyingine tena Masai alikuwa amefumua kichwa cha komando huyo. Tizo hakuamini macho yake. Kichwa cha jamaa kilipukutika kwa risasi mbili tu. Kasi ya Masai kupaki risasi iliwafanya watu wao wawili kutafuta sehemu za kujificha kwanza. Walishagundua mtu huyo hakuwa Masai kama walivyokuwa wanamuona. Bana yule mvaa mashuka tu mbona ana moto kiasi kile? Yule sio mvaa mashuka, yule ni lazima ni mwanajeshi wa mpakani tu, wanakuaga na kasi sana sababu ya kukabiliana na watu ambao hawajui na uwezo wao ni upi. Kweli aisee. Alafu ni kabla hajamaliza kauli hiyo, gololi ilisikika vizuri kabisa, kisha ikafuata ile sauti ya chiki chaka po. Bwana we, utumbo wa bwana mdogo tayari ulikuwa unaenda chini. Na kuinama kwake ndiko kulikofanya risasi mbili kuchimba ukuta. Tizo jicho likamtoka. Hakuamini kama Masai tayari alikuwa yuko mbele yake, tena alikuwa ameshikilia trigger.
Aliiachia na ikaenda kugawanya mguu wa Tizo akiwa hajafanikiwa hata kuviachia vitu vyake tu ambavyo alikuwa amevishika mkononi. Ai! Tizo alipiga kelele za maumivu makali sana ya mguu wake. Masai alimsogelea kisha alicheka kidogo, akasimama, akaitundika bunduki begani kisha akaenda zake. Nyuma yake Tizo alichoma bastola na kutaka kumpiga Masai huyo, lakini alianza kusikia sauti ya mtu akisikika. Hapo ndo unapofeli wewe mtu. Yaani wenzako wote wamekufa ila wewe umeachwa, bado unataka tu kumuua mtu aliyekuachia uhai. Haya, hebu piga muue tuone. Wewe si ni komando? Sheria namba 1, ukishika silaha unatakiwa kuua na sio kusita sita. And kabla hajaongea chochote kile kingine, tayari Masai alishapasua kichwa cha Tizo ambaye alikuwa anataka kumvizia Dr. Mwende wakati akiwa anaongea. Kazi nzuri sana sana ise. Mwambie mzee Mwenda Mseke afanye mawasiliano na watu wake. Huu mchezo waliokuwa wameanzisha mbona watajua hawajui kucheza. Najua yeye anajua game linaelekea mwisho, alafu kumbe mimi hapa ndo natibua kila kitu yani. Dr. Mwende alivaa miwani yake na kuingia ndani ya gari kisha aliondoka kwenda zake hospitali kwa ajili ya mgonjwa wake. Alikuwa daktari mdogo zaidi hospitali hapo na kuna kazi nyingi sana alizifanya kwa siri mtu huyo. Mkono wake wa kulia ulikuwa Masai, mtu na nusu, akiwa na bunduki yake ya kuulia tembo. Vijana wanne wenye uwezo mkubwa walienda chini. Historia yake mtu huyo ilishafutwa kwenye kumbukumbu za vizazi, hivyo aliishi kama mtu asiyejulikana. Ukisikia watu asiyejulikana, basi huyu Masai ni mtu asiyejulikana. Utaiona sura tu lakini humjui. Ndio hivyo bwana. Twende Loliondo kwa babu. Kule Loliondo mzee Mgango anaishi kama mlinzi tangu amepewa lile lundo la pesa na ombaomba. Kila mtu aliyekuwa anataka kwenda kule basi ye alikuwa anatoa ripoti na watu wao wanakufa kabla hata hawajafika eneo lenyewe. Jeshi la polisi lilijaribu, lakini waliona askari wengi walikuwa wakipotea bila kupata utatuzi, waliamua kuacha. Leo ndani ya eneo hilo lililokuwa kwenye pango kulikuwa na kikao cha watu muhimu ambao walikuwa na mpango wa kuingiza Tanzania kwenye janga la umaskini mkubwa wa kutupwa. Ombaomba akiwa na watu wa karibu ambao alikuwa anashirikiana nao kwenye hii kazi, walikuwa wanafanya mkutano wa mwisho kabisa ambao ulikuwa ni wa kupitisha jambo hilo litokee mwanzoni kabisa mwezi wa ngapi. Hiki ni kikao cha mwisho kabisa, na kwa tayari mifumo yote ya pesa tunaendesha sisi. Nadhani kwamba itachukua mwezi mmoja na wiki mbili kujua namna nzuri kabisa kuweza kuzifunga na kuzifungua. Hivyo basi kuanzia tarehe 23 ya mwezi wa 9 mpaka tarehe 24 tutafunga mifumo yote ya pesa, na siku tukija kufungua basi itakuwa ni ya kwetu sisi. Ombaomba alimaliza kuongea na watu wote walikuwa hapo kwenye kikao hicho, walipiga makofi. Alivua miwani yake kisha akawaambia watu wote wanaweza kurudi mpaka siku hiyo itakapofika, wataalikwa kwenda kushuhudia tukio hilo la wizi wa kihistoria. Bosi, Tizo hapatikani na inasemekana kwamba amekufa na wale wenzake watano wote. Msaidizi wa Ombaomba aliongea kwa akionyesha kuwa na wasiwasi kumpa taarifa hiyo bosi wake. Achana naye, alishindwa kulinda uhai wake yeye mwenyewe, sasa sisi tutafanya kipi labda kipya? Eh? Andaa kila kitu, kesho narudi ofisini kwangu. Wafanyakazi wote, si wana taarifa? Ndio bosi. Okay, fanya haraka, mwambie rubani asifanye uzembe kuchelewa kuleta helikopta hapa. Haya sawa bosi. Msaidizi aliondoka na kumwacha Ombaomba akikusanya vitu vyake ndani ya ofisi yake ndani ya pango hilo. Siku iliyofuata alikuwa amepanga kurudi kwenye kampuni yake ambayo kwa sasa hivi ilikuwa mikononi mwa Frank. Usiku ukapita haraka na siku inayofuata alipanda helikopta yeye na timu yake safari ya kurudi Dar es Salaam wakiwa wamekamilisha kila kitu ilianza. Tunarudi nyuma kidogo kwenye historia yetu, ni kwamba mwaka 2001 huko Shinyanga mjini kwenye kanisa moja Katoliki, asubuhi ya siku ya Jumamosi moja ndani ya mwaka huo, padri mmoja alimwokota mtoto mmoja mwenye miaka 4. Ilikuwa ni asubuhi sana, majira ya saa 11, hata mwanga ulikuwa bado haujatokeza vizuri. Kanisani hapo palikuwa na mwanga wa umeme licha ya kijiji hicho kutokuwa na umeme. Habari mtumishi wa Bwana, anaweza kusaidia nini? Padri huyo alimuuliza kijana huyo huku akipiga goti na kumtazama kijana huyo. Babangu hakuwa na mikono na watu wamemkata kichwa, alijibu mtoto huyo kwa lugha ya Kisukuma huku akijifuta machozi na kamasi Alikuwa mdogo sana kuongea kitu kama hicho. Padri huyo alijua moja kwa moja yule mtoto ameathirika kisaikolojia. Baba yako yuko wapi? Baba yangu hakuwa na mikono na watu wamemkata kichwa. Sawa, najua, ila babako yuko wapi kwa sasa hivi? Baba yangu hakuwa na mikono na watu wamemkata kichwa. Mtoto huyo alianza kuongea huku akiwa anaongoza njia. Padri alikunja joho lake na kuanza kukanyaga umande kumfuata mtoto huyo. Walitokomea kwenye kiza. Padri alikuwa na moyo wa ujasiri na alijiamini sana. Kwa kiza kile, kama una moyo mwepesi hutaweza kabisa kusogeza mguu kutoka eneo la kanisa. Mtoto alitembea huku akiwa anaburuza mguu mmoja ambao ulionekanika kuvimba ukiwa na alama za panga kubwa kupita miguuni hapo. Mapigo ya moyo wa padri yalikuwa yanaenda kasi kiasi kwamba unaweza kuzalisha nishati ya umeme. Walitokezea eneo la wazi baada ya kupita kwenye mapoli mapoli. Kwa mbali ilionekanika taa ya chemli ikiwa inawaka kwenye nyumba moja ambayo mlango wake ulikuwa uko wazi. Mtoto alinyosha kinjia kidogo ambacho kinaenda kwenye nyumba hiyo. Walipokaribia walisikia sauti za watu. Walikuwa wamesimama wakizunguka mwili ambao haukuwa na kichwa. Ghafla mganga alitoka ndani ya kijumba hicho akiwa ameshika kichwa cha mwili ule ambao ulikuwa uko chini. Padri akiwa na yule mtoto pale kwenye majani akiwa amemziba mdomo, maana bado alikuwa anaendelea tu kuongea yale maneno. Sasa shughuli imekamilika na kuanzia leo nyinyi ni matajiri. Huyu mtu mliyempata alikuwa ana nyota na nguvu nyingi sana za kutafuta pesa. Nguvu pamoja na bahati zake zote zitakuja kwenu. Muhimu ni kwamba kuzingatia masharti. Aliongea mganga huwa akirusha angani ungaunga kwa kutumia usinga ambao ulikuwa mikononi mwake. Kwa hiyo kila mtu anataka kufungua biashara tu kama ambavyo ulivyokuwa umesema. Ndio inavyotakiwa. Hamtaweza kabisa kupata pesa bila kufungua biashara yote ile. Kuna karibia kukucha, naomba kila mtu atawanyike. Mnatawanyika vipi kwenda wapi labda? Padri alijitokeza kwa yule mtoto akiwa amemshika mkono na mtoto yule alirudia maneno yale yale. Walikuwa ni watu watatu, wanne alikuwa ni mganga. Wawili walikuwa na mapanga yaliyokuwa na damu iliyokuwa imegandiana. Mwili wa mtu ulikuwa uko chini, hata damu ziliacha kutoka kwenye shingo hiyo ambayo alikuwa amekatwa kiunyama sana. Binadamu mmefikia huku? Mnakata kichwa binadamu mwenzenu ili tu mpate pesa. Hivi kweli kabisa mnaitaka pesa kiasi hicho? Basi kwa nini msingeingia tu kwenye mapoli haya hapa mkafieka tu na kupata mashamba makubwa? Mngelima mpunga tu kwa nguvu zenu. Mbona mngepata magunia mengi sana? Huyu hapa alikuwa ni binadamu tu ambaye hakujaliwa kuwa na mikono. Nilimuona kanisani kila Jumapili, ila nyie na huyo anayejiita mganga, hakuna hata mmoja ambaye amewahi kuthubutu kuja kumwomba Mungu wake. Leo hii mnaua kiumbe cha Mungu eti mpate utajiri. Huo utajiri mtaupata vipi kama hata kumwomba Mungu tu hamjui? Da. Kabla hajamalizia kuongea, yule aliyekuwa na sime alirusha kwa nguvu. Padri alikuwa ni mwepesi kama ambavyo alikuwa amekadiliwa na kijana huyo. Alinyanyua mguu na sime hiyo ikakita kwenye soli ya kiatu chake na kudondoka chini. Akamtazama mtu huyo kisha kutikisa kichwa. Hai, hebu mkateni kichwa huyo kisha tuondoke. Mganga aliongea kirudi nyuma na kile kichwa cha yule kijana aliyekuwa amemkata. Wale vijana walikuwa wanamsikiliza sana mganga huyo, walikaa sawa na kuanza kujipanga kwa mashambulizi. Padri alifungua mkanda, joo lake likaenda chini. Alivua viatu akakanyaga chini kwa soksi. Alikunja mguu mpaka goti likaja kwenye kidevu. Akahesabu 1 mpaka 3. Alipiga kile kiatu kikaenda kupasua ile taa ya chemli. Kiza kiliwachanganya sana. Padri akaluka hewani sarakasi akatua nyuma ya wawili. Aliwavuta vichwa vyao kwa nguvu kisha akachuchumaa akatua kwenye magoti ya mwamba huyo. Yalikuwa yamekomaa sana. Walipoteza uti wa mgongo wao pale pale. Ai, ai, tumekufa, tumekufa jamani. Sauti haikwenda mbali, maumivu yalikuwa ni makali, hata kupiga kelele wasingeweza kabisa. Mganga alikuwa ameshakimbia na kile kichwa. Mmoja yule aliyekuwa amebaki aliweka panga lake chini na kuomba padri amsamehe. Na kusamehe vipi kama umeshaona kwamba nikiwaua hawa unadhani kwamba itakuwaje? Unastahili kufa kama tu alivyokufa huyu kijana hapa. Rafiki yenu wa tangu utotoni mmemchagua kumtoa sadaka kwa sababu tu heti hana mikono. Sasa na wewe lazima umfuate. Padri aliweka huruma pembeni. Kijana aliposimama tu alichelewa, panga lilikuwa liko mkononi mwa mtaalamu. Alipita na kichwa chake tu kwa kasi kwelikweli ya kimbunga. Kisha alirudia wale ambao walikuwa wako pale chini na wao walikuwa aliwakata vichwa vyao tu na kuviacha hapo hapo.
Alimbeba yule mtoto na kuondoka naye. Kile alichokiona kilimfanya kuzimia pale pale. Aliacha watu wanne wakiwa hawana vichwa. Alifika kanisani na kumkabidhi kwa mtumishi mmoja hivi hapo kanisani na kumwambia kwamba amfungie asimfungulie hata siku moja kabla yeye hajatoa ruksa. Asubuhi iliyofuata vilio vya watu wengi vilisikia kijijini. Padri alikuwa amesimama kwenye chumba chake tu kilichokuwa gorofani akisikiliza vilio hivyo. Aliwaona kundi kubwa la watu wakiwa wanakuja kanisani hapo. Alishuka na kukutana na maiti 4 za wale watu, ila maiti moja haikuwa na kichwa. Mfuateni mganga, mwambieni awape kichwa cha huyu mtu, kisha mimi nitaendesha misa ya kuweza kuaga marehemu na baada ya hapo mtaenda kuwazika. Kutoka kijijini hapo mpaka ukaikute hicho kituo cha polisi ilikuwa ni lazima upande gari za mizigo zilizokuwa zinabeba mazao kijijini hapo. Ukifika polisi bado kuna mtihani wa kuweza kujieleza kwa Kiswahili, lugha ambayo ilimsumbua mpaka mwenyekiti wa kijiji hicho. Mganga alikuwa yuko stendi, eneo ambalo magari ya kubeba mizigo yalikuwa nakula kona kwenda makao makuu ya wilaya. Alikuwa na mpango wa kujisalimisha polisi. Wachawi walikuwa ni wengi kijijini hapo. Ulimwagwa unga chini kisha yalimwagwa maji. Mganga alionekana bila hata chenga. Watu walitoka mbio kumwahi mtu huyo. Akiwa anasubiria gari, alishangaa kundi kubwa la wananchi likiwa linakuja likiwa na mapanga pamoja na silaha mikononi. Aise, alidondosha begi ambalo kamebeba kisha yule mtu na kutimua mbio. Watu walikuwa ni wengi na walitokea kila kona ya kijiji. Walimweka kati na kuanza kumkatakata na mapanga mpaka alipokata roho. Padri alipokuwa kwenye mazishi ya watu hao aliwaambia watu wasije tena kujaribu kuipeleka alidhini roho ya mtu mwingine ili kupata mali. Aliapa kwamba yeye yupo tayari kupambana na watu hao mpaka tone la mwisho. Watu wengi sana vifo vya vijana hao wanne waliokuwa marafiki wa tangu utotoni kufa kwa usiku mmoja kiliwaangusha machozi. Moja kati ya siku mbaya kabisa zaidi kuwahi kutokea ndani ya kijiji hicho, ila siri hiyo inaishi ndani ya moyo wa padri huyo hata baada ya miaka mingi sana kupita. Miaka mingi ilipita na padri pamoja na yule mtoto wamekuwa mtu na baba yake. Kijana amekuwa mtu mzima kwa sasa hivi, ni mtu hatari sana kama alivyokuwa padri enzi zake. Padri kwa sasa hata macho yake yalikuwa yamepoteza uwezo wa kuweza kuona vizuri. Muda huu alikuwa anapapasa juu ya meza kutafuta kalamu, ndipo kijana wake alipoingia na kumpatia. Oh, Elia, bora umekuja mwanangu. Happy birthday to you my son. Unatimiza miaka 23 leo. Baba, sio 23 bwana, ni 25 sasa. Oh, nilisahau. Angekuwa mama yako, angelikuwa nakumbuka, ni vile tu mimi Mungu alimpenda zaidi. And uliniambia kwamba nikifikisha miaka hii hapa utaniambia mama yangu yuko wapi. Nadhani kwamba hii sasa ndio muda kabisa wewe kuweza kuniambia. Mama yako alikufa kwenye ajali ya gari akiwa amekubeba wewe mgongoni. Ulipona kwa kuwa alijitahidi sana kichwa chako kisiweze kugusa chini, kwani kingepasuka kabisa. Lakini aliniambia kwamba anakupenda sana, na kama Mungu atawapa nafasi ya kuweza kukutana tena, basi anaomba uwe baba yake na yeye awe ni mtoto wako. Anadhani kwamba utamlinda na maisha na mtaishi kwa miaka mingi sana. Lakini hauna picha hata moja mliopiga pamoja? Kule ni kijijini sana. Kamera ilikuwepo kanisani, lakini nisingeweza kabisa kupiga picha na nyie kama familia yangu. Halafu uliniambia kwamba kuna kitu kingine ambacho utanipa nikitimiza umri huu hapa. Kiko wapi hicho? Ah, sawa. Hebu fungua pale hivi, kuna picha hapo, zitazame. Elia alianza kufungua kitabu, alikutana na picha 6 ambazo alizipitia moja baada ya nyingine. Huyu hapa ni nani na umenipa mimi hizi picha za nini? Huyu hapa anaitwa Jason. Ni mtu hatari hata kwa macho tu. Ni kijana ambaye kajitolea kufanya kazi ngumu ambayo inawezekana asiweze kabisa kuikamilisha. Na kutuma wewe nenda kamuongeze nguvu. Kwa sasa anaumwa, yupo Harare nchini Zimbabwe. Nenda kule kamuongeze nguvu. Mwambie kwamba Mr. Bwazi amenituma nije kuifanya hii kazi. Lakini baba, mimi natakiwa kufanya kazi ya kukulinda wewe na sio kumlinda mtu mwingine. Anadhani mlango umeenda sana, siwezi kabisa kurudia maneno. Ukishakuwa tayari kwa safari utakuja nikukabidhi mzigo ambao natakiwa kukupa ukamfikishie Jason. Unaweza kwenda. Padri huyo alipanda kitandani na kujifunika shuka lake. Elia aliondoka na kwenda zake kujiandaa. Amri yoyote kutoka kwa mzee huyo ilikuwa ni lazima ifuatwe. Alikusanya zana zake za kazi na kuzipanga vizuri kabisa kwenye begi. Alitandika kitanda ndani ya chumba hicho.
Alipanga viatu vyake na vitu vingine vyote. Alichukua Biblia na kusoma vifungu kadhaa ambavyo aliamini huaga vinamsaidia sana kwenye mambo yake. Baada ya hapo alitoka na kwenda kwenye chumba alichokuwa amelala padri. Alimtikisa lakini alikuwa ameshalala. Alivuta kiti na kujiegesha kumsubiri mtu huyo amke. Muda ulienda lakini padri hakuamka. Mpaka kuna kucha alikuwa bado hajaamka. Alianza kuingiwa na mashaka. Aliita madaktari waliokuwa wako ndani ya eneo hilo la kanisa, walikuja na kumpima. Padri alikuwa tayari ametangulia mbele za haki. Elia kwake ilikuwa ni kama ndoto, lakini alikuwa ameshampoteza kweli mtu wake wa karibu. Hakuwa na ndugu mwingine zaidi ya huyo. Baada ya mazishi, alikaa kuwaza ni namna gani ataweza kufika alipo Jason. Siku moja alizikumbuka zile picha. Alienda kuzichukua na kwenda nazo mpaka chumbani kwake. Alipogeuza nyuma, alikutana na akaunti namba za benki. Pia alielekezwa mpaka mtaa ambapo alikuwa amefichwa Jason akipatiwa matibabu baada ya kupigwa zile risasi. Ilikuwa ni agizo la mwisho kabisa la baba, hivyo lazima nilitimize. Alifurahi sana na siku hiyo iliyokuwa inafuata alipanda ndege kwenda nchini Zimbabwe kwa ajili ya kwenda kuongeza ulinzi kwa mwanaume aliyekuwa kitandani zaidi ya miezi 6 sasa kupambania maisha yake. Alikuwa msomaji mzuri sana wa ramani, alifika mpaka kwenye nyumba hiyo. Ilikuwa na ulinzi mkali sana. Alitoa kitambulisho chake na kujitambulisha kwa walinzi kwa kuonesha zile picha. Walimshangaa sana mtu huyo. Hakujulikana kabisa hapo. Alichokifanya ilikuwa ni kuwapa dola kadhaa, ndipo alipokubali kwenda kumuita mwenyeji wa hapo. Alitoka na walinzi wake wakiwa na silaha nzito, wapo tayari kwa lolote. Umesema umetoka kwa Askofu Bwazi? Ndio. Msalaba wake huu hapa. Nadhani kwamba utakuwa unanikumbuka, mimi ndio yule mtoto wake mdogo sana ambaye alikuwa anatembea tu naye kila sehemu tangu alipohamia Dar es Salaam. Ya, nakumbuka. Bila shaka mzigo utakuwa umekuja nao. Ndio. Upo wote hapa. Elia alitikia tu bila kujua hata huo mzigo ni mzigo gani. Alikaribishwa ndani akakuta Jedi yupo anamfundisha kutembea Jason ambaye alikuwa amekaa kitandani kwa zaidi ya miezi 6 sasa. Hali yake ndo kama mnavyoiona. Leo jioni ndo ameamka kwa mara ya kwanza kabisa. Ila nadhani kwamba baada ya mwezi mmoja tu atakuwa yuko sawa. Daktari alimwambia Elia ambaye aliishia tu kumtizama kwa huruma namna jamaa ambavyo alikuwa anapata tabu sana kutembea. Jedi alikuwa akipambana kurudisha japo utimamu tu wa mwili wa mtaalamu huyo, na Jason muda wote alikuwa akiuma tu meno kuashiria kwamba namna gani alikuwa anaumia. Muda wa kula chakula ulifika, lakini mezani hapo hakuwepo Jason kwa kuwa bado mwili wake ulihitajika kuwa kwenye eneo la baridi sana. Baada ya kupata chakula walisimama kwenye eneo la kioo kuchungulia kwa ndani. Jason aliwaona wote watatu. Alitabasamu na kuwapungia mkono wote, walitabasamu na kumwombea apone mapema ili aje kuliokoa taifa la Tanzania lisiingie kwenye tabu iliyokuwa inatengenezwa na yule omba omba. Mzigo uko wapi? Alita daktari huku akiwa anamtazama Elia usoni ambaye hakutaka maneno mengi, alichukua begi lake na kuliweka mezani. Daktari alikagua begi hilo ila hakukuta kitu alichokitaka. Hey, ina maana hakukupa picha 6? Alinipa ila nimekuja nazo kama 5 hivi. Moja, nilimwachia sister pale kanisani nikamwambia kwamba naenda kumtafuta yule mtu. Okay, hizo 5 ziko wapi? Ninazo. Alizitoa na kumkabidhi daktari. Usilolijua ni sawa na usiku wa kiza. Ndani ya picha hizo kulikuwa na nyaya nyembamba sana ambazo zilikuwa na kichwa kidogo ambacho kilionekana kabisa kilikuwa na matumizi mazuri sana. Daktari alichukua nyaya hizo 5 na kwenda kuzichomeka kwenye kifaa chake kidogo, kisha akachomeka kwenye kompyuta yake kwenye skrini kubwa. Waliweza kumuona Askofu Bwazi akiwa anamuelezea daktari huyo namna ya kuweza kuondoa risasi moja ambayo ilikuwa imebaki kwenye kichwa cha Jason ili asipate tabu atakapokuwa amekabiliana na kelele za sauti kali. Unaweka utaweza, maana alichokisema ni kwamba kama hautaweza ni bora kabisa ukamwacha vile vile kuliko kujaribu then ukampoteza. Aliuliza Jedi huku akionekanika kuwa serious sana. Dokta alipitia tena kisha akatikisa kichwa kwamba anaweza kufanya hiyo kazi. Basi hatuna muda, naomba kabisa ufanye leo leo, maana muda upo ukingoni kabisa hivi sasa. Sawa. Daktari alinyanyuka na kwenda kuvaa mavazi yake. Jedi na Elia pia walivaa mavazi hayo na kuingia ndani ya chumba hicho. Daktari alifanya kazi yake kwa zaidi ya masaa 4 ndipo alipomaliza. Walitoka wakiwa na tabasamu la upasuaji huo kukamilika. Na ile risasi ambayo ilikuwa ipo kwenye kichwa cha Jason ilikuwa imeshatolewa baada ya miaka mingi kupita tangu alipopigwa kule baharini. Lakini ghafla umeme ukakatika na jenereta halikuwa automatiki. Wote wakachanganyikiwa, mashine ndani ya chumba cha Jason zilipiga kelele sana.
Wakachanganyikiwa, hawakujua watangulie chumba cha mgonjwa au kwenda kuwasha jenereta. Bwana we. Ndani kulikuwa na kiza, walinzi pamoja na wafanyakazi humo ndani walikimbia na wote wakaenda kukutana kwenye jenereta. Walishangaa kukuta likiwa liko nomo tu, na wakati muda wote lilikaguliwa kuwa lipo automatic. Waliwasha na taa pamoja na vifaa vya humo ndani vilianza kufanya kazi kama kawaida. Humo ndani wote walikuwa wamesimama kukizunguka kitanda cha Jason. Walikuwa waelewi hali yake, kwani kompyuta ilikuwa bado haijawaka. Walisubiria huku kimoyomoyo wakimwombea tu hali yake iwe nzuri. Kompyuta ilipowaka wote walibaki wameduaa. Daktari alikuwa bado hajaamini alichokuwa anakiona. Mapigo ya moyo yalikuwa bado yanaenda sawa kabisa yani. Imekuwa bahati sana ise umeme ukatika. Nilimwacha vile vile bila hata kurudisha fahamu zake, ila yupo salama. Aliongea dokta na kumfanya Jedi ashushe pumzi ndefu sana. Ghafla nje ilianza kusikika milio ya risasi. Ilisikika walikuwa wakijibizana, maana walikuwa wakirushiana risasi hizo kwa zamu. Eneo hilo lilikuwa ni eneo la hifadhi ya taifa ya Mukuvisi iliyopo katikati ya jiji la Harare. Lilikuwa na nyumba chache na zilikuwa na ulinzi mkali sana. Daktari alitoka nje kwenda kutazama nini kinaendelea huko nje. Turudi Dar es Salaam, Magomeni bado hapapoi. Saa 7 mchana kwenye makutano ya barabara ya Morogoro Road na Kawawa Road, gari moja ya watoto wa shule ya Kiislamu ya Ali Haba Islamic Primary School linagongana na gari la kampuni ya Coca-Cola. Wote wanakufa hapo hapo na simanzi ilikumba jiji la Dar es Salaam. Machoni mwa watu ilionekanika ajali ya kawaida, lakini mzee Maneno anatilia shaka tukio hilo. Anasubiri kwanza simanzi ipite ndipo aingie zake mtaani kuchunguza tukio hilo. Siku zinaenda na kama mnavyojua msiba ukiisha na watu hutawanyika. Maumivu yanabaki kwa wale wanaohusika tu. Watu wengine huwaga wanaendelea na mambo yao. Umesema kwamba kijana mwenyewe ndio yule pale? Aliuliza mzee Maneno akiwa yupo kwenye kibanda cha muuza miogo tu maeneo ya Magomeni kanisani. Kijana mmoja ambaye alikuwa ameshakula bangi na madawa aliyokuwa ametumia alikuwa akikatiza tu mitaa huku bega likiwa linaning'inia tu kwenye ile tembea walevi. Mzee Maneno akiwa na mkono wake mmoja ambao ulikuwa na kigutu baada tu ya kukatwa kiganja cha mkono na Jason siku ile, alikuwa anamfuata nyuma kijana huyo ambaye alionekanika kwenda sehemu bila hata kugeuka nyuma. Hakuna kijana hatari zaidi ndani ya jiji la Dar es Salaam kwenye biashara za unga, wanamuita Kichwa. Usimuone yuko vile ese. Majina ya askari wote wa jiji la Dar es Salaam yapo ndani ya kichwa chake. Askari wote wanaojaribu kumfuatilia wanaishia pabaya sana. Wengi wao wanapotea na wengine wanakufa na kuokotwa wakiwa na hali mbaya sana. Mara zote hakuna hata mmoja ambayo amewahi kuhisiwa kwamba anahusika na mauaji hayo. Kama umewahi kumsikia mtu anaitwa Amari, basi ndio huyo hapo. Maneno ya yule kijana muuza miogo yalikuwa yakipita kichwani mwake wakati akiwa anamfuata nyuma mtu huyo taratibu kabisa. Ilikuwa ni majira ya saa 11. Jua lilikuwa linaelekea kuaga jiji la Dar es Salaam. Tandale palikuwa ndio kama kuna kucha hivi. Watoto walikuwa wanakimbia na kucheza michezo ya kujificha. Mzee Maneno alikuwa ni mpelelezi wa kimataifa, na hiyo ndo kitu ambacho iliyomfanya akapewa cheo cha kuwa mkurugenzi wa idara hiyo nyeti sana kwa taifa. Bado alikuwa akimfuatilia kwa mbali sana kijana huyo alionekana kupita kwenye vijiwe mbalimbali na kutoa gwara, kisha anatembea zake tu mbele. Walifika sehemu ambayo nyumba za mtaa wa Kariakoo na mitaa ya Tandale zilikuwa zinapeana mgongo. Hapo ndipo mzee Maneno aliona kwamba ilikuwa ni sehemu nzuri kumzuia kijana huyu asiende mbali. Alianza kuongeza kasi. Alipotaka kumgusa tu ule mkono wake ambao hauna kiganja, yule kijana aliinama na juu yake alipita mwanamke mmoja kwa kasi kweli kweli. Alikunjuka teke la nguvu kweli kweli ambalo lilitoka kwenye kifua cha mzee Maneno. Alitupwa mbali akabilingika mpaka kwenye mfereji ambao ulikuwa na maji machafu mpaka yakawa meusi ti na kutoa harufu kali kweli kweli mpaka inachoma pua. Sorry, usirudie tena kukitafuta kifo. Ni heri kabisa ungekaa nyumbani kusubiri wajukuu. Unaonekana kwamba mtu mzima kabisa wewe. Yule dada alimwambia mzee Maneno ambaye alikuwa anahangaika kuweza kujifuta usoni maji hayo machafu. Alimtazama mtoto wa kike huyo, Alikuwa ni mdogo kama mtoto wake tu wa kumzaa, lakini alikuwa amekuiva kabisa kwenye ulimwengu wa mapigano. Alijitoa kwenye maji hayo machafu, alikuwa ananuka mno. Bahati yake tu ni kwamba mitaa hiyo ilikuwa hawapiti watu sana. Alipita uchochoro kwa uchochoro mpaka alipoenda kulikuta gari lake. Aliingia ndani ya gari kisha alikanyaga mafuta. Aliendesha gari kwa hasira sana. Amari sio mdogo kama mnavyomuona. Inawezekana bangi inampenda sana, inamtunzia ujana wake. Lakini inawezekana kabisa kwamba ameshatimiza miaka 40 pale. Na kwenye mapigano hakunaga mzaliwa wa Kinondoni, Magomeni mpaka kule Mikocheni aliyewahi kupigana na akamweza huyo mtu. Unapoanza kumfuatilia Amari lazima uwe umejipanga, la sivyo utapoteza maisha. Alipoyakumbuka maneno haya kichwa chake alikitikisa tu. Aliona namna hali ilivyokuwa ni ngumu hata kumgusa bega tu kufanikiwa. Da, aise, haishiwi vioja. Yaani ule pungwani ndo ambaye utaambiwa ananyima usingizi mtu kama mimi, ila sitakwenda chini kabla sijamkamata. Aliongea peke yake tu akiwa ndani ya gari anarudi nyumbani kwake. Alifika kwake, mlinzi alifungua mlango akaingia ndani na kwenda chumbani kwake moja kwa moja. Alifungua laptop yake kisha akatuma taarifa kadhaa kwa mtu fulani hivi. Baada ya hapo aliifunga na kuiweka mahali anapoficha kila anapokuwa amemaliza kuifanyia kazi. Siku iliyofuata ilikuwa ni siku ya dereva wa gari la Coca-Cola kupelekwa mahakamani kujibu mashtaka ya kuendesha gari mchana akiwa amelewa. Hakimu, maneno yangu yatabaki yale yale, naomba tu yule mwenye ule mgahawa aletwe hapa atuambie aliniwekea nini kwenye ile supu ambayo nilikuwa nimekunywa pale kwake. Hakimu alikosa neno, lakini msaidizi wake alikuja na kumnongoneza. Alishangaa sana. Alipewa taarifa za ghafla sana. Gari la polisi lililokuwa limeenda kumchukua yule kijana muuza supu lilikuwa limepata ajali mbaya na yule kijana amekufa pale pale. Akiwa anashangaa kifo cha kijana huyo kutokea ghafla tu, risasi ilipenya kwenye dirisha na kwenda kutoka kwenye kichwa cha dereva, na dereva alienda chini moja kwa moja. Mzee Maneno alikuwepo mahakamani hapo wakati watu wakiwa wanakimbizana kuokoa maisha yao. Yeye alijua fika shughuli imeisha, mlengwa ameshaenda chini, hivyo hakuna habari nyingine tena hapo. Aliamua kurudi kule kule tena tena akamtafutia Amari. Moyo wake ulihisi kabisa kwamba alikuwa anahusika moja kwa moja na ajali hiyo. Alikaa sehemu kunywa kahawa na kundi kubwa la wazee walikuwa wanasikiliza stori za kweli na za uongo kutoka kwa wazee wa Swahili tu wa jiji la Dar es Salaam. Oh, Amari huyu mimi babake tulikuwa ni damu damu. Yaani kipindi hicho hana pesa yule mzee, tulikuwa tunakula mguu chocho mguu chocho mpaka Kaunda pale. Kulikuwa kuna Wachina walikuwa wanafundisha karate pale. Yaani vijana walikuwa wanatoka Dar es Salaam nzima wanakuja pale Kaunda kujifunza karate. Sasa bwana, katika wale vijana wote mimi ndo nilikuwa nimeiva vibaya sana. Yaani nilikuwa napiga mpaka Wachina wenyewe. Amari yule, mimi ndo nimempika yule. Amari mnamuona leo kaiva vile namna ile, mimi ndo nimempika. Watu waliguna. Mzee alikuwa tayari ameshawatia kamba pale. Kutia kamba Uswahilini maana yake ni kwamba kawadanganya au kuongeza maneno kwenye story ili inoge. Nyo, mimi nakwambia nilimchukua hawezi kupiga ngumi hata moja. Leo anawatisha nyie wote hapa. Kama kuna kima hapa anaweza kusema nyui, Amari akipita hapa ajitokeze basi. Vijana wote walikuwa kimya. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa na uwezo wa kuweza kukubisha kuhusu mtu huyo hata kipindi ambacho hayupo. Basi nikaenda pale kwake na fimbo yangu tu na gonga gonga tu kwa nguvu tu hivi. Wakifungua wale mabinti zake wote wanasema shivo shivo shivo, yani master master. Nyie kujua ngumi raha. Mzee aliongea ili kuchekesha, lakini watu hawakucheka, na mtu mmoja mmoja akanyanyuka taratibu, na miguu iliposhika chini alikimbia kama swala ambaye alikuwa anamkimbia simba. Mzee alipogeuka alikutana na Amari akiwa na jicho la nyanya, na jicho nyanya ni jicho jekundu jekundu kweli kweli. Alionekana ametoka kupiga vitu vyake sasa. Mzee huyo ambaye kama kijiwe hicho cha kahawa alitaka kukimbia, lakini mkono ulikamatwa kwa nguvu na Amari. Usiondoke mzee wangu, hebu kaa hapa unisaidie kahawa wakati nikiongea na mgeni wangu hapa. Hebu naomba kuwa na amani kabisa. Heshima yako master. Amiri alinama na kutoa heshima yake kwa mwalimu wake huyo wa mapigano. Mzee alikuwa ni muoga, lakini alipogundua kwamba palikuwa na mtu ambaye alikuwa amefuatwa na Amiri hapo, moyo wake ulikuwa na amani kabisa. Karibu, naomba ukae tuongee, umeonekana kunitafuta kwa siku mbili sasa. Aliongea Amari huku akichukua kikombe cha kahawa na alikikata chote kwa pamoja. Asante sana, ni bora hata umekuja tu nipate majibu kwako. Kwa nini unafanya haya mambo?
Hakuna unachokijua kuhusu mimi, ila mimi nitakueleza kile ambacho nitakachochagua wewe ukijue. Mzee Maneno alikaa vizuri kabisa kumuonesha mikono ishara ya kwamba aendelee tu. Amali alichukua kikombe kingine na kukinywa kwa pamoja. Alikunja macho yake kuashiria ukali wa ile kahawa, kisha alifumbua macho, yalikuwa yameshasafishika kiasi fulani hivi. Okay, najua ulipoteza kazi na yote ni kwa sababu yangu. Nisingeweza kuacha pesa nyingi kabisa ambazo nilizokuwa nimepewa ili tu kuweza kuikamilisha kazi ya kumpeleka chini Tajiri Musa. Jason ni mhusika kwa kuwa alifanya kile kitendo, ila mimi ndo ambaye mhusika mkuu kwa kuwa nilimdanganya Jason kwamba yule mtu ndo ombaomba ambaye anamtafuta kwa udi na uvumba sana. Basi kwa kuwa hakumjua ombaomba halisi, alijikuta amefanya mambo bila hata kuwa makini. Tulimrekodi kisha tukajisafisha kwa kupeleka tu ile tepu ya tukio kwenye ile familia. Na ndio maana unaona mpaka leo hii nipo free na hakuna askari hata mmoja ambaye amewahi kabisa kutuchunguza kuhusiana na kifo cha Tajiri Musa. Jambo jingine ambalo limekurudisha kwenye kazi ni ile gari ya wale watoto. Ule ulikuwa ni mpango wangu mimi wa siku nyingi sana. Baba yangu baada ya kupata pesa huko kwenye machimbo ya dhahabu alitaka nikasome ile shule pale, lakini wale Waarabu walinikatalia kabisa na kumwambia kwamba hawapokei pesa za wakulima. Walijibu hivyo mbele yangu kabisa na nilisikia kila kitu. Tangu siku ile niliapa ipo siku nitalipa kisasi, na ndio maana unaona kabisa kwamba nimewapeleka chini wale watoto wa Kiarabu wote. Kesi imeisha leo. Aliyetengeneza supu kafa na mnywa supu kafa, so hakuna kitakachoendelea. Nadhani kwamba umeshajua yale machache ambayo nimehitaji wewe yajue. Mzee Maneno alishusha pumzi kisha alitoa mkono wake ambao ulikuwa umekatwa kiganja na Jason. Alimtazama usoni Amari kisha akautazama mkono wake, alicheka kicheko cha nguvu sana. Kisha akatulia na kumtazama kwa macho fulani vya uchokozi. Sasa nakwambia hivi, nilitaka hili jambo nilifikishe mahakamani, lakini kwa kuwa umejiona kwamba ni mwamba, hizi taarifa nampelekea Jason na utajua hii dunia hauko peke yako. Amari alitikisa kichwa kuonesha kusikitishwa sana na maneno ya mzee huyo. Alimwomba yule mzee amuongezee kahawa kisha akapiga kikombe chote mara moja. Okay, anwani na barua pepe ya kumpata Jason najua huna, ila mimi nakupa Daktari Wambukwe. Huyo ndo mtu ambaye anayempatia matibabu Jason kule Zimbabwe. Ukimtumia kitu huyo basi kitamfikia Jason moja kwa moja. Amiri alinyanyuka na kwenda zake. Mezani aliacha business card ya Dr. Wambukwe. Mzee Maneno alichukua karatasi hiyo na kwenda nayo nyumbani. Alichokifanya ilikuwa ni kutuma taarifa pamoja na sauti ambayo alifanikiwa kumrekodi Amari. Alituma haraka haraka na alipohakikisha kwamba zimeenda basi alitunza kompyuta yake na kutoka nje. Alishangaa kumkuta Amari akiwa amesimama kibarazani anavuta sigara. Umemaliza kutuma vitu vyako kwa Jason? Aliuliza Amari na kuchoma bastola yake na kuichochea. Mzee Maneno alitabasamu na kuanza kucheka. Nipo tayari kabisa kufa, naamini Jason atakumaliza siku chache tu baada ya kuinuka pale kitandani. Amari bwana hakuwa mtu wa kusikiliza vitu ambavyo waga vinampa hasira. Alifyatua risasi mbili ambazo ilipenya vizuri kabisa kwenye kichwa cha mzee Maneno na mwili wake ukaenda chini kama gunia la mpunga. Huo ukawa ndo mwisho wa mzee Maneno, lakini aliacha vita kati ya Jason na Amari. Amari aliingia kwenye gari kisha dereva wake akaondoa gari nyumbani kwa mpelelezi huyo. Wafanyakazi wa Orienti waliwahi sana kufika ofisini siku hiyo. Walikuwa na taarifa za kufika mmiliki mwenye kampuni hiyo. Kila mtu alipata ujumbe huo kupitia kwenye simu yake ya mkononi. Frank hakuwa na taarifa juu ya jambo hilo. Alibaki nyumbani kwake akiwa kitandani. Mkewe alimwamsha kwa fujo mpaka kasirika. He, yani unanunia tena? Yani kuolewa na mitoto ya mwisho kazi. Hebu njoo uone huku. Ladislaus amerudi leo. Ana mkutano na waandishi wa habari pale ofisini kwenu. Maneno hayo bwana yalikuwa ni kama maji ya baridi kwenye ngozi ya Frank. Alikurupuka na kwenda mpaka sebleni. Alishuhudia namna mtu huyo alivyokuwa anaongea akijiamini sana. Alijifinya ili kuona kama alikuwa hayupo ndotoni. Najua vyombo vya usalama vinanitafuta kwa mambo ambayo nimekuwa nikisingiziwa tu kila kukicha. Nataka tu kuhakikishia kwamba nimejitokeza kutoka mafichoni ili kulisaidia jeshi la polisi, kwanza kumpata mtu ambaye anahusika moja kwa moja na kifo cha rafiki yangu, pili kumpata mhusika halisi wa matukio haya ya kutisha yanayotokea ndani ya jiji hili. Kurudi kwangu kunamaanisha kwamba Dar es Salaam inaenda kuwa jiji la amani tena. Nilichoshwa sana na taarifa za watu kufa na kupotea kila siku. Mr. Ladislaus Kabla hajamaliza kuongea, kiliingia kikosi cha polisi kikiwa na mitutu ya bunduki. Alikamatwa hapo na kwenda naye kituo cha polisi. Alikuwa na kesi nyingi sana za kujibu. Hakuacha kutabasamu na alijiamini sana mtu huyo. Alipakiwa kwenye karandinga na safari ya kwenda kituo cha polisi pale Msimbazi ilianza. Huyu mbwa anajiamini sana. Sasa atakufa huko huko mahabusu kabla hata hajatoka. Lazima afe. Frank aliongea moyoni kwa uchungu mkubwa sana. Wafanyakazi pia walikuwa na taharuki, wote walikuwa wameshuhudia kilichotokea siku ya tukio la Frank kukabidhiwa kampuni hiyo. Maswali waliokuwa nayo juu ya mtu huyo yalikuwa hayana majibu kabisa. Unaona bwana, siku ya tukio. Jamaa, alafu nakwambia next stop ni sehemu ya 5. Jamaa yuko serious. Lakini ndio hivyo, sehemu ya 5 tutaanza na siku ya tukio. Unakumbuka mwishoni kabisa Frank alituma watu wakamue Omba Omba. Unakumbuka? Alafu baada ya kuuliwa Omba Omba, yeye akakabidhiwa ile kampuni aweze kuiongoza bwana Omba Omba. Sio, umeelewa? Siku anakabidhiwa ile kampuni, Omba Omba alichukua familia yake kwamba waende kwenye ile tukio. Lakini hatujui kilitokea kitu gani, si ndio? Sasa kilichotokea nitakusimulia ndani ya sehemu ya 5. Sijui umeelewa? Ehe. Basi mimi director ON Mtunzi ndio huyo anaitwa Mr. George Daktan. Sawa? Ndani ya SMX hapo sehemu ya 5 naipata sasa hivi. Kama unatumia iPhone usijali, tumia 0677062012 njoo WhatsApp pale. Utaipata sehemu ya 5 mpaka mwisho wa simulizi kwa uzuri kabisa. Kuendelea kusubiri basi hakikisha umesubscribe YouTube channel Simulizi Mix, kwa sababu hapo utaendelea kupata mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli siku hadi siku. Tukutane katika sehemu ya 5. Mambo yanazidi kunoga.